Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Piga makofi wewe, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Mimi nipo tayari kwa ajili ya kumuona Mr. Right number 1. Alia?
I'm ready, babe.
I'm ready.
Ladies? Jamani, are you ready?
We are.
Piga makofi kwa Mr. Right number 1.
Woo, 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 woo.
Huyu hapa.
Hey.
Hello, hello, hello,
Mr. Right.
Hello, hello, hello,
Mr. Right.
Hello, hello, hello,
Mr. Right.
You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono bila
Yes, mambo vipi bro? Sogea pale, sogea pale. Katikati kabisa uweze kuonekana kwa uzuri. Yes, Mr. Right number 1 yupo kwa stage ya Mr. Right, of course, ikiwa ni episode ya kwanza kwenye msimu huu wa Ramadan. Naam, mpigeni makofi basi Mr. Balenciaga. Alia ni mpenzi sana wa brand. Bila shaka umeona brand eh?
Balenciaga.
Eh? Balenciaga.
Au si yenyewe hiyo?
Ameiona eh?
Yeah.
Ni yenyewe hiyo, ni yenyewe. Bro, karibu sana. Sasa umeona ndugu zako wote, lakini ambao unamtafuta yuko nyuma yako huko. Sawa eh? Kwa ni time sasa ya kuwaona eh? Kumuona yule mtarajiwa wako. Simsogea mbele kidogo alafu geuka ili uweze kuangalia warembo vizuri kabisa. Ehe. Angalia warembo vizuri kabisa, warembo vizuri kabisa. Angalia warembo vizuri kabisa. Now, hao warembo mmoja kati yao bila shaka kama wewe ni Muislamu itakuwa ndo time nzuri labda hivi inawezekana kweli akitoka hapa itabidi amwache kidogo eh? Si ndio? Alia? Akimpata hapa anamwacha kidogo, si ndio?
Sasa wanajuana nini?
Kama ni Muislamu hata Mkristo. Au wanafahamiana.
Wanafahamiana.
Okay. Bro, endelea kuangalia huku, endelea kuangalia huku.
Yaani Gara B, sio tu kuhusu wale mambo hizo yani.
Si unajua
Salala.
Yaani Garabi, kwa Gara B wanataka
utamu uko wapi ndugu yangu?
Gara B
kusema kwamba tu watu wameshajuana leo tu kesho.
anaringa jamani. Anatamba yeye kwa sababu kaoa.
Yale mambo muhimu ndugu yangu, huwezi kuepuka. Fresh. Mr. Right, naona amewasogelea kwa karibu kabisa warembo. Umekwisha muona ambaye unahisi huyu mtakuwa mnaendana eh? Exactly. Nenda kamwambie daktari Ustadhat Lulu. Nenda kwa Lulu. Lulu.
Hello.
Ulivyoipokea sasa kama mtu vile.
Taratibu na usiweke maiki. Haya.
Naomba soma hapo katikati, mpigeni makofi Mr. Right, mpigeni makofi. Eliza, wakati anamnongoneza Lulu ulikuwa unafanya hivi.
Golden Girl ni siri, ndio maana nilikaa pembeni kidogo nisiweze kusikia chochote.
Ah, kwa ulisogea la yeye. Okay. What if kama ni wewe?
Eh?
What if kama ndio golden girl?
Ah, tutajua.
Tajua mbele ya safari.
Eh.
Lakini unamwonaje Mr. Right?
Ah, Mr. Right nimemwona.
Umemwonaje?
Nimemwona yani. Nimemwona.
Umemwona. Umemwona eh? Wewe unacheka nini sasa?
Namjua.
Alafu leo kama ana utaratibu fulani hivi.
Sarai.
Leo Liza kama ana utulivu fulani hivi.
Hata achakuwa na utulivu mwezi mtukufu.
Okay. Basi sawa. Bro, karibu sana na baada ya kuenda kumsplit your golden girl kwa Lulu Diva, ni time basi ya golden girls watarajiwa na wao kuweza kufanya mambo yao. Hii ni tatu inafuata.
2
Alafu
1.
1.
kitu gani kimetokea hapa? Shida imekuwa ni nini? Kikweli sijaelewa, alafu sijapenda.
Sijapenda kabisa.
Sijapenda.
Kabisa.
Watoto hawana huruma jamani, mwezi mtukufu. Johari, kwa nini ukamzimia taa Mr. Right?
Mimi sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako.
Jamani hivi vitu.
Hey, haya. Mwambie mtazamaji vitu vyako.
Vitu vyangu. Yaani ni mwanaume fulani hivi, yani sio kwamba kama alivyovaa hivi yeye, no.
Aweje sasa ndio useme?
Yaani
Usimcriticize Mr. Right. Wewe tueleze vitu vyako tu.
okay. Ni mwanaume ambaye yuko smart. Yes.
Kwa Kwa mfano mimi nilivyo hapa, niko smart, siko smart?
Yupo smart.
Nipo smart.
Sasa yeye hayupo smart kwenye nini? Maana hawana tofauti na Gara B.
Yet. Yeye amepoa na mimi nimepoa Kinyamwezi.
Vile tu huyu hajavaa koti.
Yeah.
Ndio alichotofautiana.
Hapana, yupo smart. Yaani sio vitu ambavyo mimi napenda.
Au muona nyavu ile? Eh? Nyavu ni shida ile.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Ile swaga ile.
Hapana.
Grace, kwa nini hujamwashia taa Mr. Right? Mema kwanza. Kwa muonekano tu wa kwanza ni first impression, amekosa taa yako.
Naomba nisiongee kwanza.
Usiongee kwanza.
Yeah.
Ah, una reserve comment yako. Eh?
Nisiongee tu kwanza.
Unasubiri kwanza. No comment kwa sasa.
Yeah, no comment.
Sawa. No comment kwa sasa na Pacome. Pacome zima kwanza, tarudi kwako baadaye. Pacome tunaye. Mtazamaji wa ST Bongo, warembo wamemzimia taa zote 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 Mr. Right, na kitu ambacho kinahuzunisha sana ikiwa ndo Mr. Right wa kwanza. Huu sio mwanzo mzuri kiukweli, mimi sijaupenta, bila shaka na wewe haujaupenta.
Pensa kabisa.
Wewe umepenta?
Sijapenda.
Umepenta?
Sijapenda.
Ni huzuni kweli kweli.
Ni huzuni.
Bro, tujue, tukujue, tukufahamu Mr. Right. Tujuze kuhusiana na wewe.
Kwa jina naitwa Hussein Fadhili Ali, ni kijana wa Tanzania mwenye miaka 26. Kwa kabila mimi ni Mbembe, naishi Mikocheni B kwa Warioba.
Una watoto wangapi? Unakumbuka kidogo? Mbona kama unawakumbuka kidogo hivi?
Mbona umetafakari kwanza?
Yaani mtoto wako unamtafakari vipi jamani?
Una watoto wangapi? Jamani, kama una watoto si unajua kabisa straight mimi sina watoto.
Kama unajua sina.
Kiukweli sina mtoto, ila na watoto wa ndugu zangu na walea.
Ah, okay.
Au kuna ambao ulisingiziwa?
Hapana.
Ulisingiziwa. Pacome sasa hapa ndo nakuja wewe, kwa sababu wakati unajua mimi nauangalia muda wote unavyoendelea hapa. Wakati jamaa ameanza kumention milioni kadhaa, tulivyoanza kujumlisha pale, Pacome jicho lake likaanza kuwa kubwa likatoka pu.
Ebo?
Hafu? Eti baada ya kusikia maokoto yale, mbona kama jicho limekutoka mama? Ona kama anafafai hivi.
Amna, sio kweli, hawezi kufaa kwangu kwa sababu mimi niliolewa na kijana mdogo, kwa hiyo sihitaji tena katika maisha yangu nije kuolewa tena na kijana mdogo. Mimi napenda mzee kwa sasa.
Mzee.
Awe mtu yani umri wake umeenda, sihitaji kijana, ndio maana nimezima taa kwa sababu niliolewa na kijana mdogo, alinyanyasa sana.
Kwa hiyo mzee ndo aweze kunyanyasa.
Hawezi kunyanyasa kwa sababu alikuwa nyuma na familia na atakuwa ani amechoka.
Mzee kwako ni kuanzia umri gani?
Mzee kwangu kuanzia miaka 55 ndo nahitaji 55.
Wewe Fei, wewe 55. Usilete masiara hapa. Wewe una miaka mingapi?
Namuweza.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 25.
Kwa hiyo unategemea tukuletee wazee hapa, si ndio?
Nitamudu, lakini vijana hapana.
Kwa hiyo hapa kila akitokea kijana tusikuone.
Alivyokujaga nani anaitwa yule hakuwepo Fei, eh? Alikuwa bado hajaja.
Shtuka mwanangu.
Shtuka mwanangu.
Tuko mwanangu.
Akwepo. Akwepo, akwepo.
Akwepo.
Akwepo. Sasa kwa hiyo hapa asikuja mzee, tusitegemee kuondoka hapa. Pacome.
Amna, pia inategemea, lakini kwa mimi nimesikia umri wake, kwa hiyo siwezi. Yaani kataja umri wake.
Kwa hiyo ngoja nikuulize.
Yeah.
Wewe unataka 55 tu na kuendelea?
Kwa sababu wanakuwa sio wasumbufu.
Tunamsaidiaje huyo? Maana wazee kuja sio mara kwa mara.
Ndo ninachofikiria hapa.
Eh?
Wanakujaga mara moja moja.
Kuja mzee wa zaidi ya miaka 55 hapa kwenye hii stage ni mtihani. Kwa sababu sisi tunashughulika zaidi na young couples kama nyinyi hapo. Sawa eh? Ndio maana hapa hakuna mshangazi.
Sawa eh?
Ndio.
Wewe una miaka 25, umeona age yako hiyo.
Hata akitokea yani nitaangalia ananifaa hata kama miaka tuseme 38 kama yupo.
What you mean? Ngoja nikurahisishie, alafu utaniambia kama nakosea.
Hapana.
Unachomaanisha ni kwamba unataka mtu ambaye amekuzidi umri kiasi. Let's say kuanzia miaka 10 na kuendelea, sio?
Hivyo hivyo. Ndio.
Iweke hivyo. Ila ukiweka specific 55
Wazee.
Na kwa mtihani kidogo.
Unataka kula mafao?
Kwa mtihani kidogo Fei.
Nataka mafao, nataka mzee wetu ajifie.
Sawa, Nahitaji alonizidi miaka kidogo ya mbele, sio lika langu.
Okay.
Hello, hello.
Mr. Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.